Sankok kutoka kule Narok.
Bwana Sudi, wacha unishikie hii crutches, lakini nitengeneze kwanza rungu. Unajua mimi ni Masai na sisi wa Masai tunaongea vizuri tukiwa na rungu. Kwa hivyo wacha kwanza nitengeneze rungu kutoka kwa crutches ili niweze kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Hustler, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya and the fifth President, niruhusu leo niombe watu wote wetu wacha Mungu, wa Kristo na Waislamu, tuombee nchi yetu, kwa sababu anga ya nchi yetu imetegwa na koroga ya ulevi na uchawi. Kwa hivyo nikisema koroga ya ulevi na uchawi, mnasema shindwe. Koroga ya uchawi na ulevi, ukoroga ya uchawi na ulevi. Tibibtialala, tibibtialala. Asanteni sana. Your Excellency, mimi nimetayarisha a battery of lawyers. Nataka kwenda kotini kubar Raila Odinga asisimame 2022 kwa sababu ya treason offense ambayo alicommit 1982 wakati wa attempted coup na pia ile kujiapisha kama Rais Bonoko. Kwa hivyo hakuna haja naelekea kotini kwa sababu mtu mwenye amecommit treason offense hatakiwi kusimama kutafuta kura yoyote katika nchi ya Kenya. And in the 10% unlikely event of even Raila winning the presidency, I don't think the army can hand over power to somebody who committed a treason offense. Kwa sababu if they do that, they will have set a very bad precedent ya kwamba nchi yetu kila mtu mwenye anasimama kama rais ataweza jiapisha kwa kona hii na mwingine ajiapisha kwa kona hii na tugawe hii nchi, na hatuwezi gawa. Kwa hivyo huyo kitendawili, the single denominator of violence, ule mwenye alitajwa 1982 kwa kuu, ule mwenye alijaribu kupindua serikali ya Moi, ule mwenye 1997 alifanya tumwage damu, 2007 alitumia daraja ya maiti kupata nusu mkate nusu mkeka, 2013 akafanya tumwage damu, 2017 akatuzungusha kama mwarinda mpaka akatuenda kujiapisha. Shindwa katika jina la Yesu. Mtatusaidia tushinde huyo mganga, mtatusaidia tushinde mganga. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mjitokeze mupige kura, mkishapiga kura muende nyumbani, kwa sababu haki ya Mungu hatuwezi nyang'anywa hata kura moja. Hata hiyo system kwenda kabisa, shindwe, hatuwezi nyang'anywa. Tulilinda kura yetu Msambweni, tulilinda kura yetu Kiambaa, tulilinda kura yetu Juja, hata ya 2022. Pigeni kura muende nyumbani, sisi tutachunga haki ya Mungu. No man born of a woman can take our votes. Thank you very much. Leta sasa nitengeneze mguu.
Asante sana. Sasa tunaelekea kule Kiambu, women rep wetu.